Haji Manara amemposti ex wake RUSHAYNAH kwenye peji yake ya Instagram na kumwandikia ujumbe mrefu sana. Kama unavyoona hapo, ameweka picha yake na kuandika thank you. Nitakwambia baadaye kwa nini pengine huu msemo thank you una trend sasa hivi huko Instagram. So Haji Manara baada ya kuweka hiyo picha ameandika kwamba mwendo wa thank you, sio thank you, thank you unaendelea. Asante ndoa yetu japo ya muda mfupi, na kuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kuto kuwepo, na hii ni same Q njema kwako. Nasoma kama mwenye ambavyo ameandika. Katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni pamoja na vile vipindi vibaya. Tusameheane katika vipindi vibaya na kila mmoja achukulie ni mitihani tu ya upuuzi wa kilimwengu. Na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani no matter what. Nimeumbwa hivyo kuwastiri ex zangu. Salimia nyumbani kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Kila la heri katika changamoto zako mpya za mahusiano. Mungu akujalie, Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear RUSHAYNAH NB. Thank you zinaendelea kesho. So Haji ameweka picha ya ex wake RUSHAYNAH na kuandika hayo ambayo umeyasikia. Kwa nini thank you ama thank you ni msemo ambao umekuwa na trend sana huko mtandaoni. Jana by the way, nafikiri ni siku mbili zimepita sasa hivi, klabu ya Young Africans imetangaza kuachana na kocha wake Professor Nabi, na waliweka picha yake wakimshukuru kwamba thank you kwa kipindi chote ambacho umekuwa na sisi na kumwandikia ujumbe wa kumtakia kila laheri. So baada ya hapo wale mashabiki lakini pia watu ambao wamezoea kutaniana huko mtandaoni kuhusiana na masuala ya michezo wakaanza kuweka picha za watu wengine muhimu wa klabu ya Yanga, wakitengeneza mazingira yaonekane na wao pia wameondoka kama ambavyo kocha Nabi ameondoka. So ikawepo picha ya GSM, kuna watu waliandika thank you, yani kama GSM anaiaga Yanga na nini. Lakini pia nikaona picha ya Mayele ambaye naye kuna tetesi za kwamba klabu ya Kaizer Chiefs wanamtaka ya huko South Africa, na kuna mshahara mnono sana ambao ameahidiwa. So kuna baadhi ya watu ambao walianza kutrendisha haya maswala ya kujifanya na posti wale watu muhimu wa Yanga, wachezaji na viongozi, wakitengeneza mazingira ya kwamba wanaagwa kwamba kwa heri ya kuonana na vitu vingine. Hii imekuja baada ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kuondoka klabuni hapo. So hapa Haji Manara, kama unavyofahamu, yeye ni mtu wa michezo, ameendelea na huu utani na ndio maana akaupeleka mpaka kwa ex wake, au sio? So ameshare hapo picha ya RUSHAYNAH na kuandika hayo ambayo umeyasikia. Lakini kabla ya hapo aliweka tu picha mini video kwenye page yake ya Instagram na kuandika, mimi mwenyewe hata sijui kwa nini nimeweka thank you. Naona kila mtu thank you, thank you, na mimi nimejiwekea basi. Unaona, so unaona yote haya yamekuja kutokana na hii trend ya watu kutaka kuwatia pressure mashabiki wa Yanga kwamba viongozi wao nao wote wanaondoka baada ya kocha kuondoka. Lakini nafahamu ama nadhani pengine kwa hiki ambacho Haji Manara amekiandika, pengine RUSHAYNAH atakuja kusema kitu, kwa sababu kwenye hii caption yake mwishoni anasema kwamba nishukuru, waambie familia yako Bugatti kanitrendisha. Sasa sidhani kama ni kitu ambacho kitakaa sawa sana kwa RUSHAYNAH, kwa sababu pengine hakumuomba, ni yeye mwenyewe ameamua tu kumposti kwa mapenzi yake. So kwa nini ubrag kwamba umenitrendisha au vipi? Nafikiri kuna kitu pengine RUSHAYNAH atafanya ama kuandika vile vile, vyovyote vile inaweza ikawa, kwa sababu naye ni kama kuna kauswahili fulani hivi anako, yani ni mtu ambaye hawezi kukubali tu jambo hili lipite hivi hivi. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.